Kusalimu kwa jina la Bwana Yesu popote unaponisikia. Napenda nikwambie jambo hili litakusaidia sana. Shetani akitaka kukutoa mahali, lazima akutafutie ufunuo, akutangulizie ufunuo, na akikupa ufunuo, ukiupokea ule ufunuo, ufunuo huo unakuja kama ufunuo mzuri, lakini siku ukishaufunua utajikuta uko mahali pabaya. Ufunuo mbaya hautakuja kwa picha mbaya, utakuja kwa picha nzuri, lakini nyuma yake kuna ubaya. Na ufunuo unapokuja kwako una tabia mbili, kama sio kukuweka ni kukutoa. Maandiko anasema kitabu cha Mwanzo 3 mlango wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Anasema mwanamke alipoona ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Namba moja, alikuwepo nao wakati wote, lakini haukufaa kwa chakula. Namba mbili, alikuwepo nao muda wote, lakini haukupendeza kwa macho. Namba tatu, alikuwepo nao muda wote, lakini haukupendeza kwa maarifa. Lakini tunaona maandiko anasema akaona wapendeza kwa chakula, akaona wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, watamanika kwa maarifa. Nini kilichomfanya akabadilika? Nini kilichofanya akaona unafaa kwa chakula, unapendeza kwa macho, unatamanika kwa maarifa? Ni ufunuo ambao shetani aliutanguliza akimwambia katika mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo kitu walichokuwa hawakijui ni hii sentensi, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Hichi hawakukijua, hichi hawakukitambua. Kwa hiyo neno hili mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu, walitaka kuona likitokea, lakini waliletewa kwa picha ya ufunuo. Kwa hiyo kwa sababu hawakujua kama wako kama Mungu, hawakujua kwamba wamefunikwa macho kivipi, wakatamani. Ndio maana nini kimesababisha mwanamke akaona yafaa kwa chakula? Ni hii sentensi, maneno mazuri, maneno ya kuvutia kama ya kumtoa mtu mahali. Anasema unatamanika kwa maarifa. Maarifa ni nini? Ni sentensi ambayo shetani amemletea, ni ufunuo ambao shetani amemletea. Kwa hiyo akajua nikitenda jambo hili nitakuwa sawa na mlango wa 5 na mstari wa 5 ambao tutafumbuliwa macho, tutakuwa kama Mungu. Kwa hiyo kilichomsababisha akafanya kitu kile ni alipogundua tutakuwa kama. Kwa hiyo akaona Mungu ni kama alimficha, Mungu ni kama amemfumba. Kwa hiyo anaona kama kuna mtu amekuja kumfumbua. Kumbe adui akija, shetani akija, huwa anatanguliza ufunuo ambao ufunuo huo hauji kwa picha mbaya, unakuja kwa picha nzuri, ili ukusukume, ili ukupeleke, ili ukuhakikishie kwamba unachofanya ni sahihi, unapoenda ni sahihi, unachotenda ni sahihi. Lakini baada ya kutenda, baada ya kufanya, utagundua umekosea. Huo ndio mpango wa shetani. Na kuombea Mungu wa nabii wa ufunuo akupe ufunuo mzuri, ukusaidie kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo ufunuo mbaya ulimsukuma mwanamke kuona mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, watamanika kwa maarifa. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona leo hii havifai kwa sababu havimpendezi Mungu, lakini utapoletea ufunuo mbaya utaona vinafaa na utaona unatakiwa kuvitenda, kwa sababu ni muda wa kutolewa kwenye neema na kuwekwa kwenye mabaya. Kwa hiyo adui akitaka kukutoa mahali anatanguliza ufunuo mbaya na kumpea kwa Mungu. Mungu akupe ufunuo mzuri, ukusukume kwenye mambo mazuri, ukusababishe utende mambo mazuri, na Mungu akuongoze kwenye mambo mazuri siku zote za maisha yako.
Kila ufunuo mbaya utoweke mbele yako, utoweke mbele yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.